Kukawa na ubishi. Wako ubishi ambao wameenda mahakamani, lakini ukienda mahakamani beacon zipo na kwenye system zinasoma, na wengine waliziona wakazing'oa. Kwa hiyo ukifungua kesi baadaye ikaonekana wewe ndio umeng'oa zile beacon, unazo kesi mbili. Moja ni kupingana na serikali katika kujenga lami, alafu la pili kuvunja sheria kuondoa alama barabarani. Kwa mimi niwapongeza sana wale ambao wamesogeza nyumba zao kwa hiari, tubomoe. Lakini huko nyuma waliongea na TANROADS wakawapa miezi mitatu kwamba wabomoe nyumba zao wenyewe, kwa sababu tuna mpango kujenga barabara ya lami hapa. Katika mpango ule, wale ndugu badala ya kwenda kubomoa nyumba wakatumia ile miezi mitatu wakaenda mahakamani kuishtaki serikali. Kwa TANROADS wakashangaa wanapewa summons, wakaitwa mahakamani, wakaendesha kesi na kesi ile wananchi wakashindwa. Na kwa hiyo juzi hapa niliwaambia hapana, lazima mbomoe hizo nyumba. Barabara hizi za lami, ndugu zangu, nataka niwaambie, bahati nzuri mimi ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Kwa hiyo barabara zipo chini yangu, zinahitajika sana maeneo mengine. Na nyinyi mnatembea mnaona kwenye miji, mahali ambapo lami imejengwa ndio penye maendeleo. Kwa sababu ukimuibia mtu anakuja kufanya kazi hapa, akiondoka anapeleka sifa mbaya ya watu wa Tarime, na sisi viongozi tunakuwa sio watu wazuri.
Lakini huu mradi ambao tayari umeletwa na serikali, sisi binafsi tumeupokea na tunaomba tu serikali iendelee kutusapoti ili maendeleo yapatikane.
Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, ninawashukuru sana kwa kuja kwenye mkutano.
Ukiangalia tuna ndizi tunatakiwa tupeleke Tarime mjini, lakini changamoto za barabara, watu kwenda Mugumu, lakini changamoto ni kubwa sana.
Tutaendelea kuwa tunawasiliana, tuende kumuunga mkono Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi waliopatikana na wale ambao ni wanasiasa ambao tuligombea nao, walitaka wenyekiti wa vitongoji, walitaka wenyekiti wa kijiji, walitaka wadiwani wa hawana wajipange miguu sawa, tupime vijana aje kuchapa kazi kijiji.
Lakini kwa kuwa huu mradi umekuja na sisi tumetii na tunashughulikia hili swala la kubomoa nyumba kwa hiari ili tupete mradi huu kwa haraka. Mimi sina mengi, naishukuru sana na namshukuru sana waziri wetu Mwita Waitara kwa kuendelea kutukumbuka watu wa Tarime.
Sisi hapa tukumbukie tena hiyo, na tumeelekeza palipo na mradi vijana wa eneo husika ndio wapate hiyo huduma.
Hilo suala la mradi wa lami tumelipokea tena kwa mikono na tunashangilia, ni pongezi kubwa tena sana.
Hali kadhalika watakapokuja watu wa barabara ikianza kujengwa, tumesema serikali itainject fedha hapa zaidi ya shilingi bilioni 26, hela za kutosha nyingi.
Kwanza tunasema kwamba ni afadhali hata kama ungeujenga sasa hivi umeshakamilika, ingekuwa ni jambo moja zuri sana.
Kwa hiyo tutahitaji kuwa na kempu mbalimbali hapa, tutahitaji kuwa na kina mama ambao watahudumia chakula katika watu ambao wanafanya kazi ya ujenzi, tutahitaji vijana ambao watapata vibarua katika eneo hilo.
Tunashangaa kwamba kumbe hujanani, tunaomba uendelee vizuri tu, yani tupate lami, hata gharama itakuwa imepungua, unajua maana tunapokuwa umeenda mjini utakwenda kwa hata shilingi 2,000.
Maelekezo yangu ni kwamba vijana ambao watataka kuona wanafanya kazi zile ambazo wanaweza.
Kwamba ukiwa ndani ya mita 22.5 katikati ya barabara pande zote hulipwi na unatakiwa uondoe, wewe ni mvamizi. Hiyo ni sheria ambayo barabara hii inaitambua tangu mwaka 1932. Lakini sheria hiyo imekuwa ikifanyiwa mabadiliko. Badiliko la mwisho ni mwaka 2007, sheria namba 13 ya barabara iliongeza mita 7.5 na ikawa sasa kutoka katikati ya barabara ni mita 30. Lakini sisi tunaangalia zile mita 22.5. Kwa hiyo kwa sasa hivi eneo ambalo mmeliacha wazi, barabara itapita, lakini kulingana na usanifu inaweza ikamaliza eneo ikaingia ikamfuata mtu atalipo fidia. Naomba mlielewe hilo.